Majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, spika la bunge la wananchi Kenya mzima na headquarter Jacaranda. Leo nimesikia Mr. William Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya wa awamu wa tano, akisifu ya kwamba oh, sijui kuna vitu amefanya, sijui amehaya walimu 50, 56,000 walimu. Mimi najiuliza au walimu 65 ama 60, 56,000 au walimu wanafunza kwa shule gani? Au mwalimu ambaye Mr. William Ruto kama rais wa Jamhuri wa Kenya kwamba anasema walimu amehire katika serikali yake, au walimu wanafundisha kwa shule gani? Mimi kama mtoto wangu wanasoma public, tuko na watoto ambao wanasoma public, au watoto wanafundishwa na walimu gani? Juu kama junior secondary ilikuwa nafanya ndio wafanye walimu wafanye hiring, na hizo au walimu hawajaajiriwa ama wasomi ama wafundishi katika junior secondary, au walimu wanasoma kwa shule gani? Unajua William Ruto ni kawaida, mambo zake ni mambo ya kutamutamu ya kudanganya, yani jaribu kupendeza watu. Mr. Rais, mi sina beef na wewe bwana Rais, wewe ni rais wa Jamhuri wa Kenya. Pili, wewe ni mzazi wangu. Lakini bwana Rais, kuna vitu lazima tusemane sana ukweli ya kwamba kuna vitu wacha kudanganya Wakenya. Wacha kudanganya Wakenya kwamba kuna vitu umefanya. Mr. Rais, tangu kuwe serikali ukuwe president, Kenya imeharibika ndugu yangu. Nimesikia ukisema mambo ya GDP. GDP Tanzania imetushinda. Tanzania inatukamata sahi. Tunazidi kulose kila ukuchao. GDP yetu inazidi kuanguka kila kuchao. Lakini ukiangalia GDP ya Tanzania inapanda na 9%. Ukiangalia GDP ya Uganda inapanda na 8%. So hii yetu inaanguka, GDP yetu inaanguka na 6%. Ni wapi serikali yako inamarika? Na ni wapi tunapata faida? Na ni wapi hii GDP inazidi kumarika? Bwana Rais, tunajua masuala ya biashara, tunajua masuala ya uchumi. So kama kuna wale watu ambao bongolala unaweza kuwadanganya, lakini sisi ambao tunajua mahali Kenya ilikuwepo na mahali Kenya ulichukua kwa mkono ya Uhuru Kenyatta boss wangu, na mahali Kenya imefikisha wewe kama rais wa Jamhuri ya Kenya, tushajua yale ambayo unafanya kwamba haistahili na kuna faida ambayo tutapata. Ya mwisho, nimeona mtu mwingine, wacha nitumie jina ambaye anaitwa Sense, tena ni jinga sana. Mtu amesafiri kutoka Tanzania, anafungua kinywa chake na yeye ni mgeni, ati anatuambia kwamba ati Kenya, ati tangu William Ruto kuwa rais wa Jamhuri wa Kenya, ati William Ruto ameunganisha jamii zote. Ndugu yangu, wewe ni msafiri na wewe ni mtu buroka na wewe ni mtu mjinga. Wacha nikuite hivyo. Sina aibu kukuita mtu mjinga. Huwezi kusimama katika jukwaa letu. Mimi siwezi kuenda Tanzania niseme kwamba ati Suluhu ameunganisha Wakenya wa Tanzania wote. Sijui shida ya tatizo la wananchi wa Tanzania. Wewe pia kama mgeni hujui tatizo la shida ya tatizo letu sisi kama wa Kenya. Huwezi kukuja tumepewa nafasi ya kuongea kwa sababu mwakilishi Tanzania, ati unasema tangu kuwe rais nimeona serikali yako imeunganisha kabila zote. Sijui Mkikuyu, Mjaluo, sijui Mgiriama, na Mluya na Mkisii, sijui na Mkuria. Wapi? Unitajie Mkuria gani ambako katika cheo ama katika nini permanent secretary, ama unitajie Mkuria gani ambaye ni minister? Kama unasema William Ruto ameweka pamoja serikali ya Uhuru Kenyatta, ile serikali iliyopita tulikuwa na mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ambayo ilikuwa inajulikana ambaye ni Mkuria. Sasa hivi Wakuria wako wapi? Pili, au Wajaluo wako wapi? Tatu, Mkisii ako wapi? Pili, Masai ako wapi? Hatuwezi kuwa kikiragosi ya kwamba mgeni akishaongwa na serikali anakuja kusema William Ruto anafanya. William Ruto hafanyi kazi ndugu yangu. Wewe kama wewe una support serikali ya UDA, sema una support serikali ya William Ruto. Lakini sisi wazalendo ambao wasaliwa wa nchi ya Kenya, Mr. William Ruto ndiye ameleta mgawanyiko zaidi kwa Wakenya. Kwa sababu polisi amekuwa adui ya Mkenya, ambapo kio ni kitu ambayo Matiang'i alimaliza, Uhuru Kenyatta alimaliza. Lakini sasa hii mapolisi wamebaki adui ya Wakenya. Alafu wewe mgeni unafungua kinywa chako unasema William Ruto ametuunganisha. William Ruto ndiye anazidi kugawanya Wakenya kila ukuchao. Hakuna faida ambayo tumepata sisi kama Wakenya. Bado tunazidi kulia na bado tunazidi kupoteza na bado Kenya inazidi kuharibika kila ukuchao. Hakuna ajira. Masuala ya ajira haipo. Wewe unasema ati William Ruto anaunganisha Kenya. Hakuna ajira mahali pa Kenya yetu. Watu hawana kazi. Mabiashara zimeharibika zote, watu wengi wamefunga biashara. Watu ni jobless. Alafu natuambia kwamba serikali gani? Afadhali serikali ya Uhuru Kenyatta mara 10,000 kuliko serikali ya ndugu ya Yesu Kristo William Ruto. Afadhali wale walevi kushinda wa huu pastor mtakatifu ambaye ni Bishop William Ruto. Sisi tuwatabika. Hakuna ajira. Ajira ipo, biashara ipo. Hata wenye wako na biashara wanafunga kwa sababu tax mingi. Hii pesa William Ruto anakuchukua kile kuchao, lakini hatujawahi ona faida ya hizi pesa ambazo tunalipa tax. Hatujawahi ona. Tunalipa 16% lakini hizi pesa zote bado zipo. Hadi wafanyakazi wa umma hawajalipwa. Alafu wewe mgeni unatuambia William Ruto anafanya kazi nzuri. Kazi gani anafanya?
Kama sisi wenyewe ndiye hatuna kazi, sisi wenyewe tunazidi kukonda kwa sababu hatuna chakula ya kukula. Sisi wenyewe hatujui vile tutasomesha watoto mwaka ujayo, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mwaka 2024, kwa sababu hakuna pesa ya CDF, zote zimemeswa na William Ruto. Lakini wewe unafungua kinywa chako unasema William Ruto anapeleka mahali. William Ruto hakuna mahali anapeleka. Uliza William Ruto ya kwamba hii mambo ya Hustler Fund pesa ametoa wapi? Ambaye anasema yeye kama rais ameleta mkopo ya Hustler Fund. Hiyo pesa ametoa wapi? Na inafanya kazi gani? Na faida ni ya nani? Hiyo ni kitu ambayo inafaa kujiuliza. Sisi wajenga Bwana William Ruto. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini yale ambayo unatuambia kwamba hakuna faida, mdomo tamu tamu, lakini hakuna kitu. Mimi tangu William Ruto kuwe president, sijawahi ona kitu ambayo amezindua na akatekeleza, na haitawahi kuwa. Kama watoto ndio hawezi pata masomo, walimu hawajajiriwa, dawa ipo, biashara zote ambazo zilikuwepo hakuna. Mimi kama mimi mfanyaji, mtu wa jua kali, hakuna ajira. Kuna wale walikuwa wanajenga, walikuwa wananipea kazi ya rangi, hiyo rangi siku hizi hakuna. Watu wa kujenga hakuna. Wewe unatuambia kwamba unajenga, unajenga wapi? Tafadhali William Ruto, tumechoka na uongo na story tamu tamu yenye haina faida. Hii hatutakubali. Hatutakubali kitu mdomo tamu tamu, lakini matokeo haipo. Lazima wewe kama rais, jukumu lako ni kuleta kazi, si kuleta mdomo tamu na hadi mingi. Asanteni sana na Mungu awabariki.